Mungu ameshaomba, na sasa moja kwa moja niende kwenye ujumbe wangu ambao umetuleta hapa. Kama vile jana nilisema, hakuna mahali unaweza kwenda huna kitu cha kusema. Kila mahali unapokwenda lazima uwe na kitu cha kusema. Jana nilizungumza mambo machache na nikakuambia kitu gani tutakifanya wiki hii mahali hapa. Katika yale mambo manne niliyokupa nilikuwa naweka msingi, lakini leo nataka nizungumze kati ya hayo manne, nizungumzie moja, na ni kwa sababu nataka uelewe. Nilisema jana katika hawa watu wanaoishi, kuna watu wanaishi hawayajui maisha yao, lakini kuna watu wanaishi maisha yao wanayajua. Sasa ikiwa katika ulimwengu wa roho wanaishi watakatifu, unajijua kama umeokoka na maisha yako ya rohoni unayajua. Katika ulimwengu wa roho ule ule, ikiwa unatumiwa na shetani, wengine wamebebelea mizigo ambayo sio ya kwao, na wana majina ambayo ukimuita halitaki, lakini wanayo. Nao wako katika ulimwengu wa roho, ulimwengu usioonekana. Nasemea wachawi. Ukimuita mchawi sasa hivi, hata kama ametoka kuwanga, mtagombana naye. Kuna watu unaweza ukawa unanisikia mahali fulani, kwani hivi wachawi wapo hawapo? Wewe mnasema basi msiogope, wapo hawapo? Wapo. Na ngoja nikwambie, nikiwa nazungumza hivi wananisikia, ila hawanaga uwezo tu wa kuniambia nyamaza. Yaani hapo mwanangu, kama ukitaka kunasa wewe zuia hii kitu.
Wow, hallelujah.
Na mara nyingi mahali pengi huwa nikienda huwa natoa matangazo. Sijatoa tangazo hili, inawezekana kwa kuwa muda wangu umeliwa sana, labda tu nilitoe tangazo hili iishie hapo, twende nyumbani, kesho turudi hapo.
Amen.
Nasema hivi, kwa namna yoyote tukiwa kwenye anga hili sasa, hili natamka la kimamlaka, na inawezekana kwenye mkutano huu tunaofanya kuyamkini yaweza wakawepo maajenti katika ulimwengu wa roho wanazuia mkutano usifanyike. Mimi najua unaweza usijue wewe haya ninayosema, lakini watu wenye uwezo wa kuzuia kazi ya Mungu isiende mbele ni wale wanaotumiwa na nguvu za giza, na sio wengine waliojipachika majina mabaya wasiotakaga yatajwe mtaani, nao huwa ni wachawi.
Ndio.
Tunaweza tukahubiri hapa Injili, lakini wanakereka sana kwa Injili hii. Mwanangu, wewe ukereke tu, acha tumalize siku zetu. Tuihubiri Injili na waliofungiwa ndani kwenye vyumba vilivyofunguliwa katika ulimwengu wa roho watoke kwa jina la Yesu Kristo. Maana hiyo neema ya Jehova imeshashuka kwenye viwanja hivi, hakuna atakayezuia chochote. Mwanangu, hili tangazo huwaga la kimamlaka, alafu hili tangazo huwa ni la kichokozi. Mahali popote huwa nikitangaza hili tangazo huwa linaleta matunda. Sasa siwezi kuondoka kwa Msisi. Hebu sema kwa Msisi. Kajina maarufu sana. Wewe hujui tu. Siwezi kutoka kwa Msisi sijatoa tangazo hili. Na inawezekana ndio maana kwa sababu sijalitoa tangazo hili ndio maana mnakula muda wangu. Sasa nilitoe ili kesho msile muda wangu, maana mimi nina kitu cha kusema kwa Msisi.
Ndio.
Bwana amenipa mzigo ndani yangu, kwenye moyo wangu kuna mzigo wa kuja kutangaza habari ya ufalme kwenye kijiji hiki au kwenye mji huu.
Panaitwa kwa Msisi. Kwa Msisi nimeleta ujumbe wa uhai wa neno la Bwana. Hebu sema amina. Mwanangu, nikwambie nachoona. Nikwambie. Sio kanikimbia hapo. Mgeukie tena mwangalie mwenzangu, ni wewe au ni picha yako? Muulize uwe serious, muulize ni wewe au ni picha yako? Maana mwanangu, inawezekana katikati yako ulipokaa akawepo mmoja sio mwenzio. Na mwanangu, ukisogeaga kwenye matangazo ya namna hii huchomoki. Na leo naanza. Leo ninaanza. Nilikuwa sijasema chochote. Nasema hivi leo naanza. Nasema usitoke magharibi kwenda mashariki kwenye anga hili mahali tunapohubiri Injili. Usitoke kusini kwenda kaskazini kwenye anga hili. Yaani kwa mguu mwanangu wewe pita tu hapa. Wana mafuta ya damu za watu. Kuna watu wanasema mchungaji vipi wewe? Ngoja niseme yale yaliyonileta.
Sema tupone.
Kwa sababu mwanangu nikiondoka nayo, Bwana Yesu yule aliyenipa neema hii, aliyeachilia mafuta haya katika ulimwengu wa roho na mimi kuyadhihirisha katika damu na nyama, nikiondoka kabla sijafika Mkata, ataniuliza nilikutuma Tanga kule wapi? Kwa Msisi, ukaseme haya, mbona hujasema? Kama unabisha, yani wewe ni mchawi, jaribu upite kwenye anga hili, uzunguke zunguke na safiri zako. Si mnajua mambo haya mwanangu hayanaga ushahidi, ile atapata ushahidi wiki hii. Mgeukie tena jirani yako, mwambie uko salama. Mgeukie muulize uko salama. Wewe hujui mikutano kama hii, mgeukie mwambie uko salama. Inawezekana ikawa ni kwa mfano wa wewe, lakini wewe haupo, hauchomoki. Nimeleta ujumbe wa maana kwenye maisha yako. Nimeleta ujumbe wa usalama kwenye maisha yako. Nimehubiri karibu nchi hii naimaliza kwa kutangaza habari hii. Nimemwona Mungu akifanya mambo makubwa kwenye maisha ya watu. Na leo niko kwa Msisi natangaza habari hii. Kama wewe hautaki kuwa kundi lolote la kiroho, umekufa na bado unatembea, kwa sababu kuna watu wako rohoni wana uwezo wa kufanya uharibifu kwenye maisha yako na usimjue. Kuna watu wanajua mpaka siku watakayokuajiri. Kuna watu wanajua mpaka walichokipanda kwenye nyumba yako. Kuna watu wanajua mpaka kwenye biashara yako wameweka nini. Kuna watu wanajua mpaka maisha yako ya kesho. Wanajua. Kwa nini wajue? Kwa sababu hauko rohoni upande wowote. Na ndio maana mimi popote napotangaza na kuambia uwe upande wa roho. Aidha kama unataka kufanikiwa maisha yako, lazima uwe upande wa kiroho. Na ushauri wangu uwe upande wa Roho Mtakatifu. Lakini ukishindwa, basi uwe mchawi tu wa kawaida, kwa sababu hata wao wanataka mafanikio, na kwenye mafanikio yao ni lazima wamwage damu, kafara. Watu wengine wao wanajua ulimwengu wa roho labda ni mbinguni, pasingesema ulimwenguni. Anaposema Biblia inaposema ulimwengu wa roho, sio mbinguni. Ulimwengu wa roho ni hapo ulipo. Ulimwengu wa roho ni mahali pasipoonekana. Lakini ulimwengu huo wa roho kuna watu wanaishi. Ulimwengu wa roho mwanangu ni mahali pasipoonekana. Hapo hapo ulipokaa ni katika ulimwengu wa roho, kwa sababu hapo ulipo unaweza ukakaa hapa mliposimama, unaweza ukashangaa nyinyi mmesimama hapa, lakini mwingine akasimama hapa humuoni. Sijui kama mnanielewa. Yaani wewe umesimama hapa mnafikiri mko wawili, lakini kuna mwingine amesimama katika ulimwengu wa roho, mmebanana naye namna hii. Alafu tu wewe unaanza kushangaa nywele zinasisimka. Lakini hapa ukisogea naye kasogea, ukisogea naye kasogea, lakini humuoni. Hapo ndo panaitwa katika ulimwengu wa roho. Mpigie Yesu makofi, haleluya. Hapo ndo panaitwa katika ulimwengu wa roho. Na ndio maana nimekuja kutoa elimu ya katika ulimwengu wa roho.
Ni nini? Wokovu ni kukaa katika roho. Wewe ni nani mwanadamu uliyeumbwa kwa nyama? Wewe ni nani uweze kuzuia kazi ya Bwana? Sema hakuna anayeweza kuzuia kazi ya Bwana. Hakuna anayeweza kuzuia uumbaji. Hakuna anayeweza kuzuia neema ya Mungu. Akishuka ameshuka. Hebu ungesimama ukashangilia, ungesimama ukashangilia, ungesimama ukashangilia, maana kwamba hakuna anayeweza kuzuia uwepo wa Mungu mahali hapa. Hebu kimbia kimbia uende paka kwenye goli kule, useme hakuna anayeweza kuzuia. Kama unashindwa wewe, mimi nitakimbia niende kule. Niseme hivi, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Weka tu, weka tu. Hakuna anayeweza kuzuia, hakuna anayeweza kuzuia. Usiniambie. Hakuna anayeweza kuzuia injili ya Bwana. Hakuna anayeweza kuzuia. Walijaribu wakati wote. Aliyetafsiri Biblia kutoka Kiebrania kwenda Kiingereza, huyo aliuawa na chunwa ngozi, lakini haikuzuiwa. Biblia iko leo. Haikuzuia Biblia inatuponya. Haikuzuia Biblia leo inatuokoa. Haikuzuia Biblia leo tunaihubiri. Na sisi ambao tumezaliwa leo tunatangaza habari za ufalme kupitia Biblia ambayo harakosa na rabashakata yerekosakaba. Glory to God. Seme nisiseme? Nitoboe nisitoboe? Hiki kitabu mara nyingi huwa nakihubiri. Kina ujumbe unasema jinsi ya kufichua, kurudisha, kumiliki na kutawala vitu vya kiroho. Na ndio maana unaona nagusa sana maisha ya kiroho ya watu. Nataka nifanye maombi kwa ajili yako. Isaya sura ya 42. Naomba tufungue hapo Isaya sura ya 42 kwenye Biblia yako. Biblia inasema, nisikilize kwa makini. Biblia inasema ukiwa nayo uisome. Nataka kumaliza kazi kwa siku ya leo. Bwana anipe neema. Isaya sura ya 42 mstari wa 22 anasema, lakini watu hawa, hebu sema lakini watu hawa.
Lakini watu hawa.
Rudia tena, lakini watu hawa.
Lakini watu hawa.
Sema tena, rudia, lakini watu hawa.
Lakini watu hawa.
Alafu kila nitakachokisema ukirudia kikae vizuri ndani yako. Sema lakini watu hawa.
Lakini watu hawa.
Ni watu walioibiwa.
Ni watu walioibiwa.
Na kutekwa.
Na kutekwa.
Wote wamenaswa.
Wote wamenaswa.
Katika mashimo.
Katika mashimo.
Wamefichwa katika magereza.
Wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo.
Wamekuwa mawindo.
Wala hapana aokoaye.
Wala hakuna.
Wamekuwa mateka.
Wamekuwa mateka.
Wala hapana asemaye rudisha.
Wala hapana asemaye.
Ni kina nani? Ni mbuzi. Ni mbuzi. Biblia inasema ni nani? Ni kina nani?
Watu.
Sasa wewe ni nani? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Na nimesemaje? Kama usipokuwa katika ulimwengu wa roho, mwanangu unaibiwa ukiwa unatembea. Usipokuwa katika ulimwengu wa roho, Biblia inasema lakini watu hawa. Na wewe mwanangu sio mbuzi, na wewe mwanangu sio kondoo, na wewe mwanangu sio kuku. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wote wamekamatwa, wako mashimoni, wamenaswa, na wala hakuna mtu anayesema rudisha, wala hakuna okoaye, wala hakuna asemaye rudisha. Wiki hii tumekuja kusema rudisha. Wiki hii tumekuja kusema rudisha. Wiki hii tumekuja kusema rudisha. Ningeona watu wanaopiga kelele wanaotaka kurudishwa. Wiki hii nataka watu warudishwe. Wiki hii kwa Msisi watu wanarudishwa. Wiki hii kwa Msisi watu wanarudishwa. Hata kama ungekuwa kwenye nyumba ya mtu utarudishwa. Hata kama ungekuwa kwenye shamba la mtu utarudishwa. Hata kama ungekuwa kwenye duka la mtu utarudishwa. Hata kama ungekuwa popote utarudishwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Biblia inasema lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa wote, wamenaswa katika mashimo, wako magerezani. Wiki unatoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka, sema natoka kwenye biashara yangu, natoka kwenye kazi yangu, natoka kwa watoto wangu, natoka kwenye uchumi wangu, natoka. Sema natoka, natoka. Reboko sakaba, kwa jina la Yesu Kristo unatoka.
Amen.
Lakini Biblia unajua ni ajabu sana. Biblia inasema hivi, wameibiwa wakapelekwa wapi? Biblia inasema wameibiwa wakawa mawindo. Sasa Mawindo, unajua maana yake? Kwenye kitabu kile cha Mwanzo anazungumzia. Bahati nzuri sina machapisho ya vitabu hii hapa kwa Msisi, lakini kama utahitaji kabla hatujatoka, mkifika wawili watatu watano, tunaweza kuwaagizia chapisho hili la kitabu ili kesho kutwa kikawepo hapa. Kwenye kitabu kile cha Mwanzo nifafanua, alafu nikuombee. Tuna huduma nyingine. Tunarudi, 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 tunarudi. Haleluya, tunarudi, tunarudi. Huduma zetu zinarudi, watoto wetu wanarudi, kazi zetu zinarudi, maisha yetu yanarudi. Horabokosaka. Naona wachawi wanashangaa, hivi kumetokea nini? Mwanangu, niko mwenyewe hapa, niko mwenyewe tena, usifanye fujo. Mwingine akasema nilikuwa shimoni, kazi yako nini? Anasema nilipelekwa na bibi yangu kwenye ile shimo, kazi yangu huwa natolewa, nikitolewa tunaenda kuiba mazao ya watu. Ni watu gani wanaoibiwa? Wale wasiokaa maisha ya kiroho. Yaani wale wasiokaa na maisha ya kiroho utaishia kulalamika tu. Inawezekana kuna chuma ulete, lakini hujawahi kuwaona kama kuna chuma ulete. Mwanangu, chuma ulete unao, hata mtaani kwako unao. Kuna watu wengine kazi yao kukicha wanacheza bao, wanakunywa kahawa, lakini watoto wanasoma international school, alafu wewe unashinda unafanya kazi majasho mpaka makwapani, mpaka shati lishaloana, mpaka suruali inaloana, unafanya kazi. Mtoto kusomesha shule ya msingi, kununua daftari huwezi. Kwa nini? Chuma ulete anafanya kazi, kwa nini majini anafanya kazi, kwa nini mapepo anafanya kazi? Oh, jioni ya leo, wiki hii nimekuja kukutangazia habari za kukutoa kwenye hayo, habari za kukutoa kwenye hayo, habari za kukutoa kwenye hayo. Kama kuna watu ningesikia wanasema, wanashangilia, wanasema tunatoka, tunatoka kwa jina la Yesu, tunatoka, tunatoka, tunatoka kwa damu ya Yesu, tunatoka, tunatoka, tunatoka. Yeah. Haleluya! Usiniambie acha nihubiri kwenye kizazi changu. Ninazo siku chache sana za kuishi hapa duniani. Hata kama zingekuwa 1000 ni chache ukilinganisha na milele, ni chache ukilinganisha na milele. Paulo akasema, ukiniua umenisaidia kwenda kuketi na Baba, ukiniacha lazima nikufichue, lazima nikufichue, lazima nikufichue kwa jina la Yesu, lazima nikufichue. Yeah. Oh. Sasa baadaye walipoona nimewakamata wakaingia kwenye chumba cha maombi, wakasema sasa nendeni mnyooshe. Niko kwenye maombi Baba, katika jina la Yesu. Kumbe kaingia mtu ana jiwe. Sema jiwe. Sasa jiwe si jiwe, chokaa si chokaa. Kaingia nalo. Ni juzi tu, Alhamisi wakati najiandaa kuja. Wakati naendelea kuomba akalipuka pepo. Yaani naanza kuomba ndo tunakuja kushangaa. Kumbe mkononi ulikuwa na jiwe. Jiwe lilikuwa katika ulimwengu wa roho, aliyekuja kunipiga yuko kwa damu na nyama. Sasa unasalimikaje? Yaani jiwe hatulioni, lakini yule aliyekuja kunipiga na hilo jiwe anaonekana. Tulipoomba na jiwe likaonekana. Sasa anaonekana yeye na kipigio chake katika ulimwengu wa roho kinaonekana.
Kichua.
Tukamuuliza na hii ni nini? Akasema hili sio jiwe. Ili hivi mnavyoliona ni hivi, lakini limefungiwa vitu vyeupe. Wachawi wanaelewa. Nikisema hivi mahali sauti zinasikika wanaelewa. Unajua wakati mwingine hata sio mahali tu zinaposikika. Katika ulimwengu wa roho dunia nzima nahubiri. Afrika Kusini nafika kwa ulimwengu wa roho kule kuzimu. Marekani kuzimu ya Marekani inanisikia. Popote hata kama kungekuwa na kuzimu ina meno makali kuliko umeme. Mwanangu inaweza ikasikia, lakini sifanye kitu chochote kwa Yesu. Sema amina. Sema amina, amina. Sasa tukamuuliza, shida yako nini na hili jiwe? Sisi tunaliona kama jiwe. Akasema nimeambiwa hivi, nimetumwa na fulani. Sasa sisi ukashangaa. Nimetumwa na fulani ili tukishakupiga na hili jiwe basi injili yako itanyamaza. Kwa hivyo tu. Wakati Yesu yeye anaitwa jiwe kula pembeni. Alafu wewe umekuja na kajiwe kakokoto. Sasa kajiwe kakokoto na jiwe kula pembeni, unampiga nani? Unapigwa wewe, anapigwa jiwe kuu. Wapigwa, wapigwa, wapigwa. Wapigwa, wapigwa, wapigwa. Wapigwa, wapigwa, wapigwa. Kwenye anga hii wapigwe. Wapigwa kwa mji wa Tanga wote. Rako sakapa. Hiyo lugha hamwijui. Imepenya hiyo.
Amina.
Tena msiniambie kitu. Unafanya kazi hujawahi kuona mafanikio. Biblia inasema umeibiwa.
Unasoma mwanafunzi, ukianza kuangalia ubao unaona giza, elimu yako imeenda kwa mtu mwingine. Kwa hiyo ndio maana unakuta wakati mwingine tunalia, nchi yetu jamani, nchi yetu ni ya namna gani? Nchi yetu ni ya namna gani? Wale waliotakiwa kuwepo kwenye nchi yako hawapo, wako mtaani wameibiwa, na wale ambao hawakutakiwa kuwepo kabisa hata sura ndio wako mahali fulani.
Hey. Ha.
Siku moja nikauliza hivi, kama kwa mfano, nasemea kwa mfano jamani, hivi kama kwa mfano,
Kwa mfano,
yani mfano, balozi akitaka kuwa balozi aende kwa mganga wa kichawi.
Mfano.
Mwenyekiti wa mtaa akitaka, ni mfano jamani,
Ni mfano.
Mwenyekiti akitaka kwenda kwa, akitaka kupata mtaa aende kwa mganga wa kichawi. Maana siishii tu mganga, usije ukasema mganga ni salama, mganga wa kichawi. Diwani akitaka, mfano, diwani akitaka udiwani, mfano, aende kwa mganga ili apate kata. Kadhalika na kadhalika, wale unaowafahamu. Hivi nchi hiyo inaongozwa na watu, inaongozwa na pepo? Pepo. Na ndio maana Watanzania shida wakati mwingine haziishi. Wewe Tanzania kuna shida, Tanzania kuna matatizo. Kila kiongozi tukiweka haifanyi vizuri. Wewe rudi kwenye maombi, wewe wafichue katika ulimwengu wa roho. Anza kufichua kwa damu ya Yesu, anza kufichua kwa damu ya Yesu. Inawezekana umepeleka kitu kingine, inawezekana umepeleka watu wengine, watu waliotakiwa hawapo. Na ndio maana unalalamika, unasema nchi yetu haiko sawa, nchi yetu haiko sawa, kanisa liko wapi? Omba, omba, omba ili mambo yakae sawa. Omba, omba, omba ili rais wetu afanye kazi. Omba, omba, omba ili madiwani wetu afanye kazi. Omba, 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 omba mwenyekiti wa kijiji afanye kazi. Omba, omba, omba balozi wa nyumba kumi afanye kazi. Kanisa liko wapi? Kanisa leta uamsho, kanisa fichua maovu, kanisa hubiri maovu ifichuke. Mimi nakwambia hata huo uongozi wa serikali hawapendi maovu, na ndio maana kuna vituo vya polisi, na ndio maana kuna mahakama, na ndio maana Biblia imesajiliwa ili walete waovu wote kwa Yesu, ili walete wachawi wote kwa Yesu, ili walete majambazi wote kwa Yesu, ili walete wazinzi wote kwa Yesu. Inakataa maovu. Hakuna serikali isiyoambatana na maovu, inayoambatana na maovu.
Yes.
Na ndio maana wachungaji tunapewa vibali, nendeni mkawahubiri wa Tanzania waokolewe. Simama, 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 simama. Wale mlioko hapo sogea, wale mlioko huko watoto, najua mnanisikia. Siku moja nilikuwa nafanya injili mahali fulani. Kuna watu wao wanavaliwa mapepo, ukihubiri namna hii wanaona we ni mwehu nini. Sasa mdada mmoja akapita na kejeli, ameweka makucha ya kuchonga sio ya kwake, sawa. Amefanya nywele zile sio za kwake, rangi ya mdomoni kama alikuwa ananyonya damu, zimetapakaa huku. Samahani, mniache niseme, niseme nisiseme, niseme nisiseme. Amejifanyia hayo, alafu akapita na kejeli injili. Injili huyu anahubiri kitu gani? Nikasema una kejeli yule aliyekuumba wewe, na ni sawa, acha umkejeli, maana hata hayo makucha umejibandikia wewe, sio ya kwako. Maana hata hizo nywele ni sio za kwako. Kwa hiyo hauwezi kunikosoa mimi tu, hata Mungu wako ulishamkosoa, hata yule baba aliyekuumba ulishamkosoa. Sasa mchungaji Kaveya ni nani? Mchungaji Kaveya ni nani? Akajibinua minua pale vile wadada mnavyowajua, sijui nini. Nikasema wewe jipetue tu. Namshukuru Mungu, simu yangu inakuaga hewani muda wote. Saa 5 karibu kama na dakika chache hivi nikaona simu yangu inaita. Kaipata wapi? Kwa sababu mimi mikutano kama hiyo naisema namba yangu hapa, sijasema. Amebadilisha, haiti tena namna nyingine. Unajua haiti hata mchungaji. Kumbe lile la mtumishi wa Mungu linakuaga na heshima kuliko mchungaji. Maana wachungaji, hata wachunga mbuzi ni wachungaji, hata wachunga kondoo ni wachungaji. Maana Daudi naye aliitwa mchungaji. Lakini alichokuwa anakichunga ni kondoo. Ila ukiitwa mtumishi wa Mungu unajua kabisa ni mchunga watu. Nikaicheka kwa madaha, nikajua no.
Naomba uniombe. Nikuombee nini? Nikabadilika. Nikuombee nini? Naona maluelue. Hukujua? Yes. Hukujua kama dunia hii ni maluelue? Wewe ukitembea umekula ka chips kavu ka pesa ambayo umeitolea Facebook. Ukitembea umekula ka chips kavu na kajuisi kaembe ka shilingi 500, pesa ya kutoka Facebook huko huko wanajua. Sema Mungu, Mungu gani? Hukujua kama kuna maluelue? Maluelue hapo. Na ndio maana Biblia inasema watu wanaibiwa. Unatembea barabarani lakini umeibiwa. Unafanya biashara lakini umeibiwa. Wewe unasoma lakini umeibiwa. Sio KAVEYA anasema, Biblia inasema. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa, wametekwa, wamenaswa katika mashimo. Na nimeshuhudia watu wakirudishwa, wanasema, ukimuuliza ulikuwa wapi, anasema nilikuwa shimoni. Nani alikupeleka? Bibi yangu alinipeleka shimoni. Kazi yako nini? Wewe unafanya kazi ya kuiba mazao kwa watu, alafu wewe unaenda tu kulima, huna Yesu wala sio mchawi, unawalimia wenzao. Alafu ukikosa unasema yani jamani, watakuwa tu wameniibia. Jirani yangu tulipanda naye, tumeweka mbolea sawa na palizi tena, mimi nilitangulia, yeye hakutifulia lakini mimi nilitifulia, hakuweka kani lakini mimi niliweka kani, lakini mimi nimevuna gunia mbili, mwenzangu kavuna gunia 30 na za kwako ziko kwenye 30. Yesu yuko hapa. Rudi nyuma kidogo. Nataka Mungu afanye kazi hapa. Akuthibitishie nasema nini. Haleluya. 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 Naona Roho wa Mungu anaugua ndani yako. Kuna watu inawezekana ukawa hauko hapa, lakini kuna watu wameumizwa wako mtaani, wameumizwa kwenye maduka yao, kwenye biashara zao. Kuna wanafunzi wameumizwa kwenye elimu zao. Binti mmoja akaniambia, mchungaji, wakati wa mtihani nilifanya kabla ya mtihani, lakini sikufanya mimi, nilimfanyia mtu fulani. Alafu yeye yupo tu, maskini ya Mungu, aliyemfanyia ndo alifaulu. Mwanafunzi uko mahali fulani umeteseka, ukiangalia ubao unaanza kuziona mbao mbili mbili, unaanza kuona giza, machozi yanatoka. Umeibiwa mwanangu, sogea kwenye viwanja hivi, usibaki kama ulivyo. Hizi siku 4 3 zilizobakia ni siku za muujiza kwenye maisha yako. Nilikuwa naitamani sana kwa Msisi, na leo mwanangu nimefika kwa Msisi. Kama upo umeteseka kwa namna hiyo na unataka kubadilisha maisha yako, sogeeni nyie watu huko. Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nataka kuokoka, nitoke kwenye hizo kesi. Inua mkono wako juu. Mashemasi hapo ndio pa kuangalia juu kwa ushindi. Inua, inua kabisa juu kabisa kwa ushindi. Shemasi, naomba wale mlioinua mikono yenu, tembea msogee hapa. Tembea msogee hapa. Inua tu mkono wako, inua mkono wako mahali ulipo. Yes, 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 yes. Tulia nikuombe. Uwepo wa Mungu uko hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Mungu aliye hai. Kuna kitu kijana huyu amesikia kutoka kwako, anakuja kwako sasa kwa unyenyekevu. Moyo ule uliyemleta hapa, wewe Mungu ukamwonyeshe kwamba wewe ni Baba kwenye changamoto yake, umtolee hali zote, pepo waovu na nguvu ya yote ya dhambi kwenye maisha yake imtoke, na nguvu ya dhambi iondoke kwenye maisha yake, na kwa imani moyo wake ufunguliwe, ili Mungu tukuzwe kwenye maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaamini wewe ni Baba, wewe Mwokozi unaokoa, unawatoa watu kwenye magonjwa na mateso katika ulimwengu wa roho. Mfalme wa amani, liko jambo unalifanya kwenye maisha yao. E Bwana Mungu wa amani, mtenda maajabu, tenda miujiza, fanya Bwana kwa muujiza wa kumtoa kwenye dhambi, na nguvu za giza zisiwe juu ya maisha yake.
Wokovu juu yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Ninakushukuru kwa sababu ya neema yako, ule upako wa kuwatoa watu hawa kwenye mateso yao, kuzimu na nguvu za giza na namna zote za magonjwa yatoke ndani yao, nawe e Bwana utajitukuza na kujidhihirisha katika maisha yao kwa damu ya Yesu Kristo. Ninauachilia ule moto wa kumfungua kijana huyu, umtoe katika mateso. Bwana Yesu, huyamkini ameibiwa, huyamkini amechukuliwa, huyamkini amewekwa mahali katika ulimwengu wa roho. Leo natamka jina lako. Anaitwa nani huyu? Anaitwa nani? Daniel, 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 mahali popote ulipo katika ulimwengu wa roho, hata kama umefungiwa kwenye giza la kutisha, leo nakuita njoo, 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 nakuita njoo.
Wangu nataka niondoke nao. Wataa ule ufungu pasta tena. Maliza tu hapa natoka mashu.
Danieli, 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 nakuita njoo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, popote ulipo, kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza, kwenye giza, nakuita njoo, nakuita njoo. Unarudishwa, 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 unarudishwa kwa jina la Yesu, unarudishwa na kurudisha. Daniel, Daniel, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo
Popote ulikowekwa, popote ulikowekwa, popote ulikofungwa, kwa jina, achia viungo vyako, achia sauti, achia kifua, achia nafsi hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu. Chochote kilichoibiwa kwenye maisha yako, Daniel, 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 nakuita njoo, nakuita njoo, nakuita njoo.
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina
Daniel, toka mashimoni, mapangoni, makaburini, popote, hata kama uko bahari ya saba, njoo kwa jina la Yesu.
njoo Daniel, kwa jina la Yesu, popote ulipofungiwa,
Kuna jambo linafanyika kwa kijana huyu, kuna jambo linatendeka, hata kama una walinzi waliokukamata Danieli, warakosakaba, wakuachie, wakuachie, wapigwe, wapigwe
popote katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, washa moto, washa moto, washa moto, moto, tunashusha moto katika haya vifungo vyovyote, vifungo vya majini, vifungo vya wapi, vifungo vya majini, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu tunarudisha kwenye kumbukumbu zake.
kwa damu ya Yesu. Liko jambo linafanyika, liko jambo linafanyika kwa kijana huyu, liko jambo linafanyika kwa kijana huyu. Ninamrudisha katika damu ya Yesu, ninamrudisha katika damu ya Yesu.
Nafsi inuka kwa jina la Yesu.
Njoo mara moja katika jina la Yesu. Simama, simama,
Oh, hallelujah. Hallelujah.
pigie Yesu makofi, pigie Yesu makofi. Haleluya, amen. Ngoja nikuombee baraka za Mungu. Simama hapa hapa, msiondoke. Na nyinyi wengine sogeni wote, nifanye maombi kwa ajili yenu. Kama unaona kuna jambo lolote lile kwenye maisha yako haliendi, isogeze madhabahuni hapa, isogeze hapa. Funika macho yako, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wako hapa e Bwana, ni kati ya watu ambao maisha yao yamechukuliwa katika ulimwengu wa roho. Baba, naweza nisiwajue, lakini kwa ujumbe huu unawarudisha, kwa ujumbe huu Unawapaka mafuta kwa ujumbe huu. Wengine wako majumbani wanaachiliwa kwa ujumbe huu, wengine wanafunguliwa wakiwa makaburini, wengine wanatolewa kwenye mikataba, wengine wanatolewa wakiwa baharini, wengine wanatolewa wakiwa mashambani. Kwa jina la Yesu Kristo nawaita njoo mahali popote mlipo, katika jina la Yesu. Nawaita njoo kwa moto wa Roho Mtakatifu, nawaita wote njoo kwa jina la Yesu, nawaita wote kwa jina la Yesu, mahali popote ambako shetani amekubana, ambako shetani amekugusa, ambako shetani amekuumiza, katika jina la Yesu Kristo. Hii neema isikuache mahali kokote unapopita kwenye mkutano huu, ukauwasha moto mahali utakapokwenda. Ili jina la Bwana likahubiriwe kwa viumbe vyote, kwa sisi, kwa jina la Yesu. Amen.